Naam, nimeweza kusogezea staili tano za kuingiza muhogo kwenye kitumbua, kila mmoja akakojoa akili au ubongo, mwanaume au mwanamke. Kuna staili tano ambazo kama muhogo ukiwa ndani ya kitumbua au kama utaingiza muhogo kwenye kitumbua, ni lazima mwanamke au mwanaume aweze kukojoa akili au ubongo. Jambo la kwanza au staili ya kwanza, tukojoe wote akili au ubongo. Hii ni staili ambayo mwanaume anakuwa amelala chali akiwa amenyoosha miguu na mikono, mwanamke anakalia muhogo akiwa anamlalia kifuani mwanaume. Kiuno cha mwanamke ndicho kinachokuwa kinafanya kazi peke yake. Hapa wanawake wanajua kujipampu, kujikojoresha akili pamoja na mwanaume ukojoa ubongo au akili. Kwa hiyo hii ni staili mojawapo ambayo itawafanya nyote kwa pamoja mweze kukojoa. Kwa hiyo hakikisha unaifanya. Na pia staili ya pili ni kwamba sikojoe peke yangu, tunakojoa wote akili au ubongo. Hii staili mwanaume anakuwa amekaa kwenye kiti na mwanamke anakalia muhogo akiwa ametazama mbele, sio kumtazama mwanaume usoni. Hivyo mwanaume kazi yake kubwa ni kuchezea kwa ufundi kisimi pamoja na sehemu ambazo mwanamke anapata hisia kali. Kadri utapokuwa unampapasa hizo sehemu, mwanamke ndivyo atavyokuwa anajipampu mwenyewe. Ni rahisi pia kugusa A-spot akakojoa akili mwanamke, na wewe mwanaume ukakojoa akili au ubongo. Kwa hiyo ni staili mojawapo ambayo ni nzuri sana ambayo mwanaume atakojoa au ubongo. Kwa hiyo hakikisha unafanya hivyo ili mwanaume aweze kukojoa hiyo staili ya pili. Staili ya tatu ni kwamba tutakojoa akili tuheshimiane. Ni kwamba hii ni staili mfano wa mbuzi kagoma, ila mwanamke anapokuwa amejiweka kwenye hiyo staili ya mbuzi kagoma, mwanaume anamshikilia kiwiliwili ili magoti pekee ndo yao yanampa balance pamoja na wewe mwanaume. Hivyo unaweza ukawa unatumia mkono mmoja kuchezea kisimi kwa ufundi na mwingine ndo ukawa unampa balance mwanamke kukaa staili hii. Hakika kutokana na msuguano mtakojoa akili mpaka mheshimiane. Hii ni staili ambayo itamfanya mwanaume na mwanamke aweze kukojoa, kwa sababu jinsi ambavyo utakuwa unachezea kisimi mwanamke atasisimka, na pia jinsi ambavyo utakuwa unaingiza muhogo mwanamke atasisimka zaidi. Na pia staili ya nne, sichomoi muhogo kabla hatujakojoa akili au ubongo wote. Mwanamke anakuwa amesimamia vidole vya miguu, mwanaume anakuwa nyuma yake akiwa amemshika mwanamke kiuno ili asiweze kuanguka, na mikono ya mwanamke inakuwa imeshika mwanaume kiuno kama balance. Kumbuka hii staili mwanaume muhogo ukiwa ndani rahisi kugusa spot. Lazima mwanamke akojoe akili pamoja na mwanaume akojoe ubongo au akili. Kwa hiyo ni staili mojawapo ambayo ni nzuri sana ambayo itamfanya mwanamke akojoe akili na wewe pia mwanaume uweze kukojoa akili. Na pia staili ya tano kabisa, utanitangaza kwa marafiki zako tumekojozana. Hii staili mwanamke anakuwa amebinua kiuno juu, mikono inakuwa ndo inampa balance ya kukaa hiyo staili. Mwanaume anakuwa nyuma yake akiwa ameshikilia kiuno. Hii staili lazima nyote mkojoe akili, kama mwanaume akiwa anajua kukatikia kitumbua na kupampu, mtakojoa ubongo wote. Lakini weka akilini, hizi staili sio kila mwanamke anaweza kuzifanya. Kuna staili ambazo mwanamke mnene anaweza kuzifanya na nyingine mwanamke mwembamba anaweza kujifanya. Jifunze mapenzi, uwe fundi kwa mwenza wako. Ni cheki WhatsApp kupata mafunzo au staili za mapenzi au video za kutombana kwenda namba 0713728736. Kwa ushauri zaidi unaweza kunicheki WhatsApp, na pia unaweza kupata kitabu cha Safari ya Nuru katika Mahusiano na Ndoa. Kitabu hiki kinauzwa shilingi 15,000. Unaweza kunicheki WhatsApp, na pia unaweza kupata video za staili za mapenzi na ushauri. Hakikisha unanitumia ujumbe WhatsApp kwa namba 0713728736. Kama upo nje ya Tanzania utaanza na jumlisha 255 713728736. Utapata video pamoja na staili mbalimbali za kufanya mapenzi. Kwa hiyo hakikisha unajifunza hizi staili za kukojoza akili.